Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari, ambaye aliongoza taifa hilo lenye watu wengi zaidi barani Afrika kuanzia mwaka 2015 hadi 2023 na kuwa rais wa kwanza nchini humo kumuondoa madarakani aliyekuwa madarakani kupitia uchaguzi. Rais Buhari amefariki leo jijini London majira ya saa 10:30 jioni kwa saa za huko Nigeria kufuatia kuugua kwa muda mrefu, alisema msemaji wa Rais Bola Tinubu katika taarifa rasmi. Amefariki dunia jijini London siku ya Jumapili, kwa mujibu wa msemaji wa rais wa sasa. Rais Buhari amefariki leo jijini London majira ya saa 10 jioni kwa saa za huko Nigeria kufuatia kuugua kwa muda mrefu, alisema msemaji wa Rais Bola Tinubu katika taarifa rasmi. Msemaji huyo aliongeza kuwa Rais Tinubu amewaagiza makamu wa rais Kashim Shettima na mkuu wa wafanyakazi wa ikulu kusafiri kwenda London kuchukua mwili wa Buhari na kuusindikiza hadi Nigeria kwa ajili ya mazishi. Buhari ambaye alikuwa Muislamu anatarajiwa kuzikwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu katika jimbo lake la asili la Katsina, kaskazini magharibi mwa Nigeria, kwa mujibu wa maafisa wa serikali. Buhari aliyekuwa na umri wa miaka 82 aliongoza nchi hiyo kwa mara ya kwanza kama kiongozi wa kijeshi baada ya mapinduzi ya mwaka 1983. Alijizolea wafuasi wengi kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya rushwa. Alijitambulisha kama mwanademokrasia aliyegeuka na kubadilisha sare yake ya kijeshi kuwa kanzu na kofia ya Kiislamu. Kauli yake maarufu ilikuwa, "Mimi ni wa kila mtu, lakini similikiwi na yeyote." Katika uchaguzi wa mwaka 2015, Buhari alishinda dhidi ya Rais Goodluck Jonathan katika kile kilichoelezwa kuwa uchaguzi huru na wa haki zaidi katika historia ya Nigeria. Wengi walitarajia kuwa jenerali huyo mstaafu angemaliza uasi wa makundi yenye silaha kama alivyofanya akiwa kiongozi wa kijeshi. Hata hivyo, ghasia ambazo hapo awali zilikuwa kaskazini mashariki zilienea hadi maeneo mengine ya nchi. Maeneo makubwa ya Nigeria yalibaki nje ya udhibiti wa vyombo vya usalama, huku magenge ya wahalifu, waasi wanaotaka kujitenga na magaidi wakiendesha shughuli zao bila kificho. Umaarufu wake mkubwa ulitokana na ajenda yake ya kupambana na rushwa iliyokuwa msingi mkuu wa uongozi wake wa kijeshi na hata raia. Alisema kuwa rushwa sugu katika mfumo wa kisiasa wa Nigeria ilikuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya watu. Hata hivyo, matarajio ya wananchi yalipotea haraka baada ya ushindi wake wa mwaka 2015. Buhari alichukua madaraka wakati nchi ilikuwa ikiuguza machungu ya utekaji wa wanafunzi wa shule kutoka mji wa Chibok na kundi la Boko Haramu. Alitumia miezi 6 kuunda baraza lake la mawaziri. Katika kipindi hicho, uchumi uliotegemea sana mafuta uliyumba kwa sababu ya kushuka kwa bei ya mafuta, hali iliyomfanya aitwe kwa kejeli Baba Go Slow. Aliendelea kuwa maarufu katika maeneo ya kaskazini yenye Waislamu wengi na maskini. Walimrudisha madarakani kwa muhula wa pili mwaka 2019 licha ya changamoto nyingi kama mdororo wa uchumi, mashambulizi ya wanamgambo na safari za mara kwa mara hospitalini kwa ugonjwa ambao haukuwekwa wazi. Kiuchumi, Buhari alirejea mbinu zile zile zilizoshindwa alipokuwa madarakani miaka ya 1980, yaani kudhibiti thamani ya sarafu kwa misingi ya uzalendo, akipuuzia ushauri wa shirika la fedha duniani IMF kuishusha thamani ya naira. Mwaka 2022, uzalishaji wa mafuta, bidhaa kuu za kuuza nje ya Nigeria, ulishuka hadi kiwango cha chini zaidi kwa zaidi ya miongo miwili kutokana na wizi wa mafuta katika eneo la Niger Delta. Juhudi zake za kupambana na rushwa pia zilikosolewa kwa kutofanikisha hukumu kubwa dhidi ya wahusika wakuu. Katika tukio la kuvutia hisia kubwa, waandamanaji wasio na silaha waliokuwa wakipinga ukatili wa polisi walipigwa risasi mwaka 2020 na kusababisha machafuko makubwa zaidi tangu kumalizika kwa utawala wa kijeshi mwaka 1999. Historia yake kwa ufupi ni kuwa Buhari alizaliwa Disemba 17, 1942 huko Daura, jimboni Katsina. Aliingia jeshini akiwa na umri wa miaka 19 na kupanda hadi cheo cha meja jenerali. Alitoa madaraka mwaka 1983 kupitia mapinduzi ya kijeshi. Aliahidi kufufua taifa lililokuwa limesambaratika. Alitawala kwa mkono wa chuma, kuanzia masharti ya IMF hadi nidhamu kwenye foleni za mabasi. Mwaka 1984 serikali yake ilijaribu kumteka na kumrudisha nyumbani waziri wa zamani aliyekuwa mkosoaji mkubwa aliyekuwa akiishi Uingereza. Jaribio hilo lilifeli baada ya maafisa wa uwanja wa ndege wa London kufungua sanduku lililombeba mwanasiasa huyo. Utawala wake wa kwanza ulikwisha baada ya miezi 18 pekee alipoondolewa na kiongozi mwingine wa kijeshi Ibrahim Babangida. Kwa zaidi ya miaka 30 iliyofuata, Buhari alijitosa katika siasa akiwa kwenye vyama vidogo na kujaribu mara kadhaa kugombea urais hadi alipoibuka mshindi dhidi ya Jonathan mwaka 2015. Aliahidi kuboresha maisha ya raia kupitia programu za ustawi wa jamii, ujenzi wa reli, barabara, mabwawa, viwanja vya ndege na miundombinu ya umeme. Haya hapa mambo makuu matano ya kusisimua lakini hayajulikani sana kuhusu Muhammadu Buhari aliyekuwa rais wa Nigeria. Alinusurika jaribio la kuuawa kwa bomu mwaka 2014. Mwaka 2014 kabla hajachaguliwa kuwa rais, Buhari alinusurika shambulio la bomu la kujitoa mhanga mjini Kaduna. Shambulio hilo lilihusishwa na Boko Haramu, lakini aliendelea na kampeni licha ya hatari kubwa kwa maisha yake. Aliwahi kuwa waziri wa mafuta na nishati mwaka 1976. Buhari alikuwa waziri wa mafuta wa kwanza wa Nigeria baada ya kuundwa kwa wizara hiyo rasmi. Aliteuliwa na Rais Murtala Mohammed mwaka 1976. Kipindi chake ndicho kilichoshuhudia kuundwa kwa Nigeria National Petroleum Corporation NNPC, shirika la taifa la mafuta ambalo ni muhimu sana hadi leo. Alikuwa mwanafunzi wa kijeshi nchini India. Buhari alipata mafunzo ya kijeshi katika taasisi mbalimbali za kimataifa, lakini mojawapo ya maeneo yasiyojulikana sana ni kwamba alihudhuria jeshi la Ashilari la India, India Military School of Artillery, moja ya shule za juu zaidi za mafunzo ya kijeshi duniani. Hii ilimsaidia kujenga msingi wake wa uongozi wa kijeshi. Alijulikana kwa mtindo wa maisha wa kujizuia, austere lifestyle, hata akiwa rais. Buhari alikuwa anajulikana kwa maisha ya kutoonyesha anasa. Hakupendelea magari ya kifahari au matumizi ya kupindukia. Wakati wa kampeni za mwaka 2015 alikiri hata kutojua akaunti za benki ya mamilioni na alidai kwamba hana mali ya kifahari, jambo lililomfanya aonekane tofauti na wanasiasa wengine wa Afrika Magharibi. Hii ni Msasa Media.